Bila shaka basi wakati wa pita pita za kwangu, mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na kwa kiduchu tu niruhusu nigusie maeneo kadha wa kadha ambapo basi niliweza kufika. Nikafika eneo la Mtwapa Kilifi. Mtwapa Kilifi kuna jamaa fulani ambao wameoana majuzi tu, si kitambo. Walifika mahali kikaumana, kikaumana, kisa na maana. Naam, yasemekana hivi, kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi, hawa ni wachumba wakafika mahali wakasema, wacha hivi, wacha si tuombewe tu na tuendelee na ndoa yetu. Na wakaombewa tu na wakaendelea na ndoa. Na kwa katika kuendelea na ndoa wakafika mahali wakasema, wakagawana majukumu, maana hali ya kifedha ilikuwa yasumbua. Kwa hivyo wakasema, mzee wewe shughulikia rent, mimi nishughulikie chakula, mimi nishughulikie stima, mimi wakagawana majukumu. Na baada ya gawana, jamaa akafika mahali, sijui kama ilikuwa ni mkataba ama ni mradi ama sijui wa ndoa. Wakafika mahali jamaa akakosa kulipa rent. Alipokosa kulipa rent, bana hakufanikiwa mwezi huo, biashara yake ilifail. Mke akamtupa nje, akamwambia hujalipa rent wewe, akafukuza yeye. Na wameoana majuzi, hata hawajamaliza mwaka. Yaani, siku hizi ndoa imekuwa ni mkataba tu. Mungu tusaidie. Yaani demu akamwambia wewe hujalipa kodi, kanyaga nje, akamfukuza. Akaenda hivyo, angedu. Haya, ilifanyika Mtwapa Kilifi, ikaharibu ndoa hivyo. Naam, napoongea kuhusu ndoa kuharibika, mpendwa msikilizaji, nikafika Mtopanga kule Mombasa. Mtopanga Mombasa, kuna mzee, unajua ni vibaya sana kufika mahali compare. Pia waliona tu majuzi na kuona ndoa ambao mmeona majuzi na mzidi kaa pamoja. Please, ni vema wakati jambo lote linapotokea mtafute ushauri. Wameona majuzi alafu bahati mbaya tu, bahati mbaya tu, bahati, I don't know, niite bahati mbaya ama mzee, watu wenye tabia hizi mzuri. Mzee anafika mahali anaanza kusema, lakini hata yule mchumba wangu wa kwanza, I think kuna vitu nyingi sana anakushinda. Una compare huyu mke wako na mchumba wako wa kwanza. Really? Tabia gani hiyo? Do you know hii iliharibu ndoa? Ikavunja tu ndoa. Hivyo hivyo ndoa ikaharibika. Please, kwa wale ambao ni wanandoa, stop comparing mke wako na anybody ama mume wako na anybody. Please. Ni jambo ambalo basi ni kuheshimu ndoa yako. Heshimu ndoa yako, itakufaa zaidi. Naam, nikitoka pale basi Mtopanga ambapo haya yalifanyika, niruhusu nimalizie eneo la Kisau. Kisau iko kule Makueni. Watu wa Makueni mpo? Ambapo basi kule Makueni kuna vijana, kuna pasta mmoja hapa ambaye basi wa kanisa moja alijipata pabaya baada ya kuzomewa vikali na vijana. Huyu pasta alifika mahali akagundua katika village pale ambapo kanisa lake lipo Kisau Makueni, village fulani, ambao wasema kwamba vijana wengi pale wamekuwa lazy, hawataki kufanya kazi na kadhalika. Kwa hivyo basi akawa anashauri wasichana, fanyeni hivi, mmefika umri wa kuoa, please msichumbiwe na vijana hapa mkakubali, endeni kule mjini huko tafuteni, lakini hapa mtawestiwa. Kwa hivyo yeye akawa anashauri tu, wacha vijana wasikie. We walimzushia, lakini si huyu ni mzazi anaambia wasichana hawa watu, kama mmetupa mbao hamtafuti kazi, mmekaa tu, mko tu, kwa hivyo mwataka nini? Kwa hivyo vijana washauri hivyo, wakazusha. Sasa anyway, sijui unaweza saidiaje watu wa aina hii. Naam, yalifanyika wapi? Haya yalifanyika eneo la Kisau, semi kitu. Naam, si pastor anasaidia tu, ni goodwill. Kwa hivyo sidhani kama ana makosa. Anyway, vijana wanaona anawaharibia bana, anawachemshia, anawachomea. Ni katika pita pita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, napenda sana subscribe. Alafu anyway, nijuze lipi ambalo limekubamba zaidi katika haya yote. Bye bye and God bless you. Subscribe.